Mchezaji wa klabu ya PSG Ousmane Dembele ameweza kuwa na performance ambayo imeweza kushtua watu wengi sana kulingana na kile ambacho amekuwa akikifanya kwa kurudia mara kibao katika michezo mingi mikubwa, na hususan pale ambapo mara baada ya michezo hiyo kutamatika kuweza kuwa na performance ya hali ya juu kiasi cha kuweza kutangazwa man of the match wa michezo hiyo. Sasa katika mchezo ambao ulitamatika hapo jana, mchezo wa kati ya klabu ya PSG dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur, mchezo ambao kwa dakika 90 uliweza kutamatika kwa sare ya mabao 2-2, mchezo wa fainali huu wa Super Cup. Na mara baada ya dakika hizo kwenye mikwaju ya penalti, klabu ya PSG akafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi na kuweza kunyanyua taji hilo. Sasa mchezaji huyu Ousmane Dembele alifanikiwa kuwin kuwa man of the match wa mchezo huo, lakini kitu ambacho sasa kimekuja kuibua maswali mengi ni kuona kwamba mchezaji huyu amekuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya PSG na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiamua matokeo mengi sana ambayo amekuwa akiwapeleka PSG katika nchi ya ahadi. Na mchezaji huyu ikumbuka, katika mchezo huo wa jana dhidi ya Tottenham Hotspur alifanikiwa kuweza kutoa pasi ya bao kwa Goncalo Ramos, bao la kusawazisha na kuweza kuisaidia timu yake hiyo kuweza kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalti. Sasa hapa ziko baadhi ya mechi ambazo mchezaji huyu bwana Ousmane Dembele alifanikiwa kuweza kuwa man of the match katika michezo mikubwa, na miongoni mwa michezo hiyo ni aidha alifunga goli ama alitoa assist. Na michezo hiyo ni pamoja na mchezo dhidi ya Arsenal katika UEFA Champions League, mchezo dhidi ya Aston Villa, mchezo dhidi ya Liverpool, yote hii ni katika Champions League, lakini pia mchezo dhidi ya Brest, mchezo dhidi ya Stuttgart, Manchester City, Atletico Madrid, Inter Milan, Bayern Munich pamoja na Real Madrid, pia na huu wa Tottenham Hotspur. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika michezo ambayo timu yake mara nyingi imekuwa ikimhitaji kuweza kufanya maamuzi, na jambo hili linamfanya kuweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazidi kupewa nafasi za juu sana kwenye kuwania tuzo za Ballon d'Or kwa sababu ya ule mchango wake ambao amekuwa akiuonyesha mpaka hivi sasa. Ameweza kuisaidia timu yake kuweza kushinda makombe kadhaa, ilikuwepo kombe la Champions League, lakini pia ameweza kushinda hii UEFA Super Cup, ameweza pia kushinda ligi yao ya pale nchini Ufaransa, ambao hii mara nyingi wamekuwa wakishinda hata kama yeye hatakuwepo, lakini mara nyingi imekuwa ni hitaji ambalo mara nyingi wanalichukua zaidi wao kuliko timu nyingine. Lakini mchango wake huu katika mashindano makubwa ndio kitu ambacho kimekuwa kikiweza kumpa nafasi ya hali ya juu. Though alishindwa kuweza kuonyesha kitu katika mchezo dhidi ya Chelsea, lakini katika michezo hii mingine ambayo ni nje na hiyo klabu bingwa dunia amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo wewe mwana Bongo Sports unaweza kutuambia hapo kwamba kwa upande wako unafikiri anastahili kuweza kutoa ile tuzo ya Ballon d'Or ama ni mchezaji tu ambaye labda wapewe wachezaji wengine bado hajastahili? Basi tuambie hapo kwenye comment, then mambo yatakuwa fresh.